Mambo haya saba tumetaka kanisa lifundishwe, lijikumbushe na liwe linafanya. Kwanza, Roho Mtakatifu. Pili, imani ya Kipentekoste, mitandao na matumizi mabaya ya mitandao, meza ya Bwana, ujasiriamali na kanisa, jinsi ya kumtolea Mungu, kupinga ushoga, ulawiti na ubakaji. Mambo haya ni majukumu yetu kuyafanya. Haya mengine tunaona kwamba serikali imepigana nayo kweli kweli, na hasa kiongozi wetu Mama Samia Suluhu na viongozi wa kitaifa na wa mikoa wamekuwa wakikazana kupambana na mambo haya. Kwa mfano ushoga, ulawiti na ubakaji na mambo hayo. Sasa kanisa ndilo kazi yake. Mgeukie mwenzako mwambie kanisa kazi yake ndiyo hiyo. Sio serikali. Serikali itakuja namba ya pili, lakini kwa kanisa ndio namba yake ya kwanza. Ndio watu wa kwanza hao kufundisha maadili. Serikali wao wanakuja na sheria, lakini kanisa ni la kufundisha maadili. Na hivyo chukueni hayo wakina mama, maana ninyi ndio wachungaji wa nyumbani na watoto. Sasa hii nayo ukiwa nayo nyumbani ukafundisha na ukafundisha jamaa watoto wako, alafu wasitajwe kwenye mambo kama hayo, basi utakuwa umesaidia taifa na kanisa vile vile litakuwa limeondokana na aibu. Na kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba sana kuanzia hapa kwa mwenyeji twende katika majimbo mengine, tuanze kufanya hayo mambo, twende yawe endelevu.